Tunaendeleza matumizi ya alama za uakifishaji. Katika kipindi hiki tutakuwa tunaangazia alama ya hisi. Matumizi yake moja ni kuonyesha hisia kama vile hasira, mshangao, furaha. Kwa mfano katika sentensi, lo, amemeza mswaki. Inaonyesha mshangao. Pili, ule, tumeshinda. Inaonyesha furaha. Pepo nyeusi, toka hapa. Inaonyesha hasira. Ni vyema kuelewa baada ya kutumia alama ya hisi, kama unaendeleza sentensi, utaanza kwa herufi kubwa. Katika mfano huu ni mfano mzuri. Matumizi mengine ni kuzingatia kuigiza tanakali za sauti kwa mfano, mtoto alilia kwikwikwikwi. Baada ya ile sauti ya kuigiza unatumia alama ya hisi. Mtungi ulianguka pu. Jina langu ni Mwalimu Linda. Like, subscribe and follow. Karibu.